Ningependa kutoa angalizo na kukupa vitu vitano vya kuzingatia kabla hujaanza matibabu ya saratani. Vitu vitano muhimu vya kuzingatia. Kutokujipanga ni kujipanga kushindwa tayari. Inabidi ujipange, usifanye vitu nusu nusu. Kila unachokifanya kianze mpaka mwisho. Kuanzia matibabu, unapoanza matibabu inabidi uweze kuanza tangu mwanzo mpaka mwisho. Kuna watu ambao huwa wanaanza matibabu, wanafanyiwa upasuaji, wanapata washauri sasa, wanawaambia umepasuliwa, wameshaondoa huo uvimbe tayari, walikuwahi wewe, kwa hiyo usihangaike kufanya kimo. Afu unaishia njiani, ufanyi kimo, unadanganywa, unaenda kwenye mitishamba na vitu kama hivyo. Uwezekano wa wewe kuondoka kwa kansa ni mkubwa. Uwezekano kwa wewe kuondolewa na saratani ni mkubwa. Na uwezekano hata wa hiyo saratani kujirudia halafu ikakufanya uende tena ukafanyiwa upasuaji mwingine ni mkubwa sana. Kwa hiyo jipange. Jipange pia kwenye mambo yako ya maisha, utakwendaje kwa miezi yote. Mimi ilinichukua miezi 8, wewe sijui itakuchukua muda gani. Kuna wengine inawachukua hata miaka kwenye matibabu, hayaishi kwa sababu kuna mavitu katikati hapo ambayo yanakuja kuingilia kati, yanakufanya ushindwe kuendelea, inachukua muda mrefu. Kwa hiyo nakushauri sana ujipange. Jambo la pili, chagua. Jambo la pili, chagua. Chagua unayemweleza. Mwanzoni jitahidi sana kueleza watu ambao wana mawazo chanya. Ukieleza watu wenye mawazo hasi watakukatisha tamaa. Na nina hakika watu wako unawajua. Unajua tabia zao, unajua wengine ni watu unaweza kumweleza kitu leo ameshakisambaza kila mahali sasa, na ukipita mtu sio rahisi mtu kupenda watu wa kumuonea huruma. Mara nyingine ukipita mahali kila mtu anasema maskini fulani, maskini. Hicho nacho ni kitu kitakuathiri sana katika akili yako. Kwa hiyo ni muhimu uchague watu wa kuwaeleza mwanzoni ili wakusaidie katika kupanga mambo yako. Unachagua watu ambao watakusaidia kukupa moyo, watakusaidia kwenda na wewe katika hiyo safari yako, wasikukatishe tamaa. Halafu ujue kuna gharama. Kwa hiyo jipange kwenye fedha. Mambo ya fedha ni muhimu kujua kwamba utagharamika sana kwenye hili. Jipange kwenye kukata bima ya afya. Kama huna bima ya afya sasa hivi, ndugu yangu, wewe hujaugua, nenda kakate bima ya afya. Bima ya afya ni muhimu sana, sio kwa saratani tu, hata kwa magonjwa mengine. Kwa hiyo nakushauri kama huna bima ya afya, ndugu yangu, nenda kajiandae kakate bima ya afya. Bima ya afya itakusaidia kwenye fedha. Kifedha utahitaji pia fedha za matumizi. Kwa hiyo inabidi hayo mambo ya kuandaa kabla hujaenda hospitali kuanza matibabu, anza kufikiria fedha, nitapata wapi fedha? Kama unafanya biashara, kama umeajiriwa, inabidi uwe makini katika kujipanga. Kwenye ajira, kama umeajiriwa, ujue kwamba kuna siku 3 ambazo utakuwa grounded kwa kila baada ya wiki 2 kama unatibiwa ugonjwa wa saratani ya utumbo mpana. Hizo siku 3 ujue kipato kitakuwaje. Kama una biashara uwe umeweka mtu wa kukusaidia. Kama ni mfanyakazi kazini kule, wajue kwamba hizo siku 3 utakuwa labda huwezi kwenda kazini. Na hata hizo siku zingine kwenda kukutana na watu wengi nayo itakuwa sio kitu rahisi, kwa sababu ukiwa unatibiwa saratani, kinga yako inashuka, inashuka kabisa, yani saa ingine inakuwa sifuri. Kwa hiyo hutakiwi upate maambukizi ya kitu chochote, sio mafua, sio Tumbo, sio kuharisha, sio vyote hivyo vikikupata, uwezekano wa wewe kinga yako kuweza kuiweka itengemae inakuwa ni shida. Kwa hiyo inabidi ujue kipato chako kitatoka wapi, utakiendelezaje, ujue kwamba kuna kipindi ambacho hutakuwa na uwezo wa kufanya kazi, inabidi ujiandae kwenye swala hilo. Uwe na mtu wa kukusaidia kwenye afya ya akili. Afya ya akili ni muhimu sana kuipangia, kwanza kujua kwamba utahitaji msaada. Na msaada kwa afya ya akili unaweza ukafikiria kwamba labda wewe uko imara sana, unaweza kujimudu, lakini ndugu yangu, tafuta counselors uwajue, kwa sababu ukitegemea hata ndugu zako wakusaidie kwenye afya ya akili, wale tayari mna uhusiano wa karibu sana, kwa hiyo wanakuwa na maumivu yao na wenyewe ndani ya mioyo yao. Uwezekano wa wewe kupata msaada wa afya ya akili kwao isiwaguse na wao, hata wao vile vile kuna ambaye anaweza akawa anahitaji pia msaada. Tafuta wataalamu. Kwa hiyo jitahidi uwe unajua wataalamu wa afya ya akili, ili inapofika mahali umezidiwa kabisa, ukaona sasa inabidi niongee na mtu anisaidie niondokane na huu uoga, maanake uoga utakuwepo. Saa ingine unaweza hata ukashindwa kulala au ukawa yani unaweza ukachanganyikiwa hata kuchanganyikiwa. Kwa hiyo inabidi tafadhali sana tafuta mtu wa kukusaidia kwenye afya ya akili. Uwe na mtu wa kukushauri, uwe na mtu wa kukusikiliza. Saa ingine unahitaji tu mtu wa kukusikiliza, umweleze unavyojisikia, akupe moyo au akushauri la kufanya. Hiyo afya ya akili ni nzuri kwa sababu muda mrefu utakuwa kwenye matibabu na muda mrefu utakuwa mchovu, unahitaji uwe vizuri. Jambo la tano, unahitaji kutokuwa na idle mind tuseme, na usiwe bila na kazi ya kufanya, bila kitu cha kufanya. Tafuta hata ni kitabu soma, tafuta michezo, yani michezo ya kucheza, hata ni puzzle hizi, unaweza ukachukua gazeti, wanakuwa na zile sehemu za chemsha bongo unafanya, ili mradi uwe na kitu cha kufanya. Kitu ufanye kwa mikono, kitu ufanye kwa akili, kuangalia hata ni sinema, hata nini, ili mradi usikae umekaa bila kitu cha kufanya, kwa sababu unapokuwa umekaa bila kuwa na kitu cha kufanya, inakufanya wewe ujifikirie wewe na ugonjwa wako, na saa zote akili yako itakupeleka kwenye ile matokeo hasi. Saa zote utakuwa unawazia kwamba Mungu wangu ninakufa, Mungu wangu sijui ini langu litaungua, sijui figo zangu zitakufa, sijui yani inakupeleka tu kwenye mawazo hasi. Kwa hiyo inabidi saa zote uwe na kitu cha kufanya. Jitahidi sana kuwa na shughuli za kufanya. Mimi nilijitahidi sana, nilikuwa ninafanya kazi, hizo kazi zangu za utafiti za nini nilikuwa nafanya, najitahidi kukaa na wanafunzi kwenye Zoom meeting, najitahidi mpaka saa nyingine nilikuwa tunakaa tunaandaa na kozi kabisa kwenye mtandao. Kwa hiyo vitu vingi vilikuwa ninajitahidi kuwa busy, najitahidi kuwa na shughuli ya kufanya ili tu nisikae nifikirie hali yangu ilivyokuwa. Hiyo inakuletea shida sana. Na katika kujiandaa vile vile inabidi pale unapoishi uwe umepaweka vizuri, uwe na mahali pazuri pa kulala, uwe na mahali pasafi, sio pazuri tu, pasafi pa kulala. Mazingira yako yawe masafi, yawe mazuri, ili kukuwezesha angalau kuwa na kitu cha kukuburudisha katika mazingira yako kwa kuyaangalia tu. Una maua labda, una vitu kama hivyo. Alafu vile vile itakusaidia katika afya, usije ukapata maambukizi. Unatakiwa mazingira yako yawe safi, na we mwenyewe nyumbani kwako kuwe safi, uwe na unalala mahali pazuri, mahali pasafi, chakula chako kiwe kinatengenezwa vizuri, kinatengenezwa vizuri kwa usafi.
na vitu kama hivyo.